Basi asante sana ndugu yangu Honest, mkurugenzi huyu wa kitambaa cheusi kutoka huko Tabata, Savana, Dar es Salaam. Lakini pia vile vile asante sana Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante sana mkurugenzi huyu wa electrical wa Samswaga Electrical Contractor Company, namzungumzia Samson Elias Andrea kutoka Mpanda, Tanzania. Na wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Tupo sisi basi kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tokako, tunasema nyamani amani kama mbinguni, lakini kwa bahati mbaya sana amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Mashariki ya Kati amani hiyo hakuna kabisa. Mashariki mwa Ulaya amani hiyo hakuna kabisa. Mashariki mwa Afrika ni kimbembe, nguru, mbembe, indama, jali mwenda, ya maana kwamba tunatamani sana sisi mimi ama Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Mimi ni nani leo basi nifanye hivyo? Kwa sababu usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita ya wakati kuna amani, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayebaki salama. Wamekubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, basi wakaona njia pekee ya wao ni kutumia mtutu wa bunduki ili kumaliza tofauti zao. Basi tunasema katika ukuu wa Mwafrika ya kwamba acha manyang'au waendelee kumalizana, acha manyang'au basi waendelee kumalizana. Ni mimi tena Mpoki Buyah nimesema kwa mtu yote ambaye yuko tayari kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, utapiga 0762155025, 0762155025 ili upate kuunganishwa katika group la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Sasa kifupi amezungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB ama aka mfua vyuma, kiboko ya machoga, kiboko basi ya matapeli ama kiboko ya magharibi kwa ujumla wake, kiboko ya Volodymyr Zelensky, kiboko ya pedophilia, kiongozi pekee ambaye ametufungulia njia watu wengine mfuate. Ametufungulia njia basi watu wengine mfuate. Vladimir Putin amesema kwamba wacha tu waendelee kuhangaika na Urusi, wacha tu manyang'au waendelee kuhangaika na Urusi, lakini umefika muda sasa kwamba anaweza kapiga kombola la nyuklia, kwa sababu ameona wazi kabisa kwamba wamekosa adabu na ameshindwa kujizuia mpaka kusababisha Urusi kukosa usalama. Hivyo Vladimir Putin amesema kwamba punde si punde wakiendelea kumchokonoa chokonoa, wanakwambia kwamba chokochoko mchokonoe pweza ya walimwengu utayaweza. Ametishia kupiga kombora la nyuklia kwa mataifa ya magharibi, kwa Umoja wa Ulaya, kwa sababu tu ya kile ambacho ana wasiwasi ya kwamba Umoja wa Magharibi umekwisha tayari mpatia Volodymyr Zelensky makombora ya masafa marefu, na kichwa cha Volodymyr Zelensky kichwa kile hakijakaa vizuri, manake ni kwamba anaweza akaanza kushambulia ardhi ya Urusi, kitendo ambacho Vladimir Putin ameonya ya kwamba chonde chonde mwana kwenda, ya kwamba chonde chonde mtu yote atakayethubutu kuifanya Urusi istawalike, kuifanya Urusi yani ipigike vibaya mno na makombora ya masafa marefu kutoka Umoja wa Ulaya, amesema umefika muda mwafaka kwa yeye sasa kupiga kombola ama kutingisha kidude ama kutingisha kidude. Urusi ina haki ya kujibu mashambulizi kwa kutumia silaha za nyuklia katika eneo lake. Hiyo ni kauli ambayo imezungumza serikali ya Urusi kwamba ina haki ya kujibu mashambulizi kwa kutumia nyuklia katika eneo lake. Utakumbuka mabomu aina ya nyuklia aina hayo yametumika mara mbili tu katika historia ya dunia. Wengi wetu wa sasa, kizazi hiki sisi hatukushuhudia, lakini utakumbuka mwaka 1945 Marekani aliishambulia Japan kwa kupiga Nagasaki na Hiroshima mara mbili, tarehe 6 na tarehe 9. Baada ya hapo hatukuwahi kushuhudia tena makombora mazito ama mass and destructive weapons kama ya aina hiyo kwa kutumika mahala popote pale duniani. Sasa Vladimir Putin amesema ya kusema ya kwamba Urusi ina haki ya kujibu mashambulizi kwa kutumia silaha za nyuklia katika eneo lake. Wakati umefika wa kutangaza kwamba tuna haki ya kujibu mashambulizi ya nyuklia kwa mashambulizi yote makubwa katika eneo letu. Hii inatumika pia kwa unyakuzi wowote wa kivita. Kwa maana kwamba tutakumbuka pia kama ambavyo nimekuwa nikizungumza, nimekuwa nikiimba sana hapa hapa ya kwamba mlamla jana leo kala nini? Mlamla jana leo kala nini? Volodymyr Zelensky alishapewa ruhusa na Ufaransa, alishapewa ruhusa na Uingereza ya kwamba sasa nayo haki ya kuweza kutumia mifumo ya ulinzi ya Ufaransa na mifumo ya ulinzi ya Uingereza. Nilikuwa namaanisha Storm Shadow pamoja basi na mfumo wa ulinzi unaofahamika kama Scalps wa Ufaransa, ili aweze kuishambulia Urusi, ili aweze kujibu mapigo kwa Urusi kama ambavyo Urusi anavyokuwa anavyoifanya na kuichabanga serikali ya Ukraine, na Ukraine vivyo hivyo anataka pia yeye pia aweze kuishambulia na kuichabanga Urusi ili maumivu yawe sawa. Lakini kifupi, kauli nyingine ambayo tukiwa hapo hapo kwenye mifumo ya ulinzi, utakumbuka yupo kiongozi anayefahamika kama Kim Jong Un. Unamzungumzia Kiduku, mzee wa kutetemesha, mzee wa nyuklia ambaye aliingia madarakani mwaka 2011 akiwa na miaka tu 27, baada ya kifo cha baba yake ambaye alikufa kwa ugonjwa wa moyo. Kiduku amezindua mfumo wake wa ulinzi kwa mara ya kwanza. Ni mwendo wa mifumo ya ulinzi. Ni mwendo mifumo ya ulinzi tu duniani. Kama una mfumo wa ulinzi basi imekula kwako. Imekula kwako. Korea Kaskazini yafanya ama wenyewe wanajiita Democratic People, Democratic of Korea, yafanya majaribio ya mfumo mpya wa ulinzi unaofahamika kama MM M underscore 600 MM underscore 600. Korea Kaskazini yafanya majaribio ya mfumo mpya wa makombora aina ya MRS ya MM ama M underscore 600. Majaribio hayo kama ilivyoelezwa yalifanikiwa kwa kupiga malengo kwenye kisiwa kilichopo bahari ya Japan. Huko ndiko ambako mara nyingi sana Japan wanapitia sekeseke na changamoto za hapa na pale, kwa sababu Korea Kaskazini amekuwa wakati mwingine akivurumusha makombora kupita katika anga la Japani. Lakini hata hivyo Japani ana mfumo wa ulinzi ambao unamsaidia kudetect na kujua makombora yanavyovurumishwa. Mfumo huo aliuziwa na Marekani, unaitwa Taahadi, unaitwa Taahadi. Lakini nikasalia hapo hapo kwa upande wa ukanda huo huo kwa Vladimir Putin, kuna kauli ameizungumza mwamba. Wakati huo huo utakumbuka kwamba bado Vladimir Putin amepata mafanikio makubwa sana upande wa Donbass na pia vile vile upande wa Kursk. Mwezi umeisha tangu Volodymyr Zelensky avamie. Maanake ni kwamba kwa upande wa Volodymyr Zelensky huko katika jimbo la Kursk, na maanisha kwamba kitumbua basi kimeota mchanga, kitumbua basi kimeota mchanga, ama kitumbua kimemwagiwa mchanga upande huo wa Kursk. Lakini usawa kwamba tunasema kama uko tayari kujiunga na sisi ili upate maarifa na taarifa, utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, uunganishwe moja kwa moja WhatsApp upate maarifa na taarifa ilikuwepo kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Sikia kubwa, utakumbuka majuzi tu hapa Vladimir Putin alionekana kama vile aliuchanganya ulimwengu, na mimi mwenyewe pia kama amenichanganya kwa sababu alisema anamuunga mkono zaidi Kamala, kwamba Kamala ni bora zaidi kuliko Donald Trump. Utakumbuka pia vile vile aliwahi kuulizwa akasema kwamba Joseph Biden ama Joe Biden ni bora zaidi kuliko Trump. Na serikali ya Marekani ikasimama kidete ya kwamba wakamuonya Vladimir Putin apunguze shobo, apunguze mawenge, ya kwamba asithubutu tena kujaribu kuingilia uchaguzi wa Marekani, kwamba apunguze kuongea ongea ovyo, apunguze kuropoka ropoka ovyo, kwamba asije akaingilia tena uchaguzi wa Marekani kama alivyofanya mwaka 2015, alimsaidia Donald Trump kuingia madarakani. Hii ni kutokana na utafiti na ripoti iliyotolewa na aliyekuwa mkurugenzi wa FBI James Comey kwa nyakati hizo. Sasa Vladimir Putin amezungumza ya kwamba anamkubali Harris Kamala kuliko Donald Trump. Sasa sikia hii nyingine ambayo matamshi ya Vladimir Putin kwamba anamkubali Harris Kamala. Utafahamu Kamala anaunga mkono ushoga. Utafahamu Kamala anaunga mkono utoaji mimba. Utafahamu Kamala anaunga mkono pia wahamiaji. Utafahamu Kamala huyo ndo anayesapoti serikali ya Israeli. Utafahamu Kamala ndo amesababisha dunia iko vitani. Utafahamu Kamala amesababisha uchumi umeyumba. Utafahamu Kamala amesababisha dunia isitawalike. Utafahamu Kamala amesababisha maisha magumu na hali ngumu kwa wanadamu. Sasa sikiliza kauli ambayo ameizungumza. Putin alimsifia Kamala. Sasa Putin amezitoa kauli nyingine mpya ambayo sasa kidogo sasa unaweza wewe mwenyewe ukapima na kupima ili uone, je, mara ya kwanza alimsifia Kamala, sasa hivi amezungumza mengine. Sikiliza hiyo hapo. Rais wa Urusi Vladimir Putin, kwa maana kwamba jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiboko ya mashoga, amesema kuwa hajawahi kuwa na urafiki na aliyewahi kuwa rais wa Marekani Donald Trump. Kumbuka anasema hajawahi kuwa na urafiki na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Lakini kumbuka nyuma tu hapa kidogo, nyuma tu siku mbili tatu nyuma hapa kidogo, kwenye mdahalo kati ya Donald Trump na Harris Kamala, ambapo Donald Trump alipata ushindi, alifanya vizuri kwa 50% huku Harris Kamala alifanya vizuri kwa asilimia 49, manake utofauti wa pasenti moja tu, lakini Trump alifanya vizuri japo amelalamika ya kwamba inaonekana wazi kabisa kwamba Kamala alikuwa kama vile anasaidiwa na mambo kadha wa kadha. Sasa kumbuka kauli aliyoizungumza Donald Trump akasema, mimi nikichaguliwa kama rais wa Marekani kabla sijaapishwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2026, nikichaguliwa mimi Donald Trump nitampigia simu Vladimir Putin, nitampigia simu na Volodymyr Zelensky, nitaongea nao, wao ni marafiki zangu na watasimamisha vita wakati huo huo. Sasa Vladimir Putin amekuja kujibu kauli hiyo na kudai kwamba hajawahi kuwa na urafiki wa na rais wa Marekani Donald Trump. Amenukuliwa akisema kuwa sijawahi kuwa na urafiki wa Trump na siwezi kuwa na urafiki wa rais yoyote yule wa Marekani kwa sababu sera zao ni dhidi yetu siku zote. Hawajui nchi ya watu ni nini, ndio maana hawana heshima na nchi za watu. Yani hawajui, yani Putin anawaambia wa magharibi kwamba hawajui kuheshimu mataifa ya watu, hawajui kuheshimu utu wa mataifa mengine, hawajui kuheshimu utamaduni wa mataifa mengine. Kwa hiyo hawezi kuwa na urafiki na rais yoyote wa Marekani kwa sababu sera za Marekani ziko tofauti kabisa, ziko tofauti kabisa na sera za Urusi. Na pia vile vile amewatuhumu watu wao kwamba hawana heshima kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanaingilia ingilia mataifa mengine. Kwa hiyo kama ulikuwa mwanzo ulisikia akisema namsifia Kamala, leo amesema hana urafiki na Kamala na Trump na hajawahi kuwa na urafiki na Trump, lakini pia vile vile hajawahi kuwa pia na urafiki, na hawezi pia kuwa na urafiki na rais yote wa Marekani. Hii maana yake ni nini? Hii maana ni kwamba kumbuka juzi Marekani walimtishia Vladimir Putin aache mara moja kuingilia uchaguzi wa Marekani. Na mimi ile kauli nikazungumza kwamba Putin hapa kidogo, na nilichambua kwenye group Baba Kivita, nikasema huyu Vladimir Putin amekuwa kama vile na wakati mwingine kama vile anatoa comment ambazo zinakuwa zinakinzana kwa kipindi kirefu. Nikatoa historia ya comment za Vladimir Putin tangu mwaka 2005 mpaka hapa tunapozungumza. Na Marekani wakamuonya Putin kuwa makini na matamshi yake dhidi ya uchaguzi mkuu nchini Marekani. Hivi leo tunavyozungumza, Vladimir Putin amedeclare na kuzungumza wazi kwamba hana urafiki wowote. Unaelewa nini? Kwamba anafuta kauli ambayo alikuwa ameizungumza. Anafuta kauli ambayo alikuwa afanyaje? Ameizungumza mwanzo kwamba hana urafiki wowote na mpuuzi yoyote kutoka upande wa Marekani. Kauli amezungumza Vladimir Putin. Mengine huko nchini katika upande huo China na Urusi wanafanya mazoezi makubwa sana. Mazoezi makubwa sana katika historia ambayo hawajawahi kuyafanya ya kijeshi. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nitakuletea uchambuzi huo hapa hapa ndani ya Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya ama MBM channel. Amani amani kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna, kwa kuwa wameona njia pekee ya wao ya